Mambo vipi mtu wangu wa nguvu, karibu tena, hii ni JIRIWAS TV. Katika mautundu text mbalimbali unazipata hapa JIRIWAS TV, lakini nakusii uweze kusubscribe kwenye channel yetu pendwa ya JIRIWAS TV. Lakini kabla hujaendelea mbele katika video hii, napenda kutoa shout out sana kwa watu walio subscribe kwenye YouTube channel yangu, na ili kuweza kutajwa katika video zinazofuata hakikisha kwamba subscribe na bonyeza alama ya kengele, nitapata notification yako ya kusubscribe, so nitakuwa na ku mention hapa kama mdhamini wa video na vitu vingine stuff like that. So leo tutakwenda kuangalizia jinsi ya kuweza kutumia VPN ya Edoztunnel ambao tunaweza tukapata free internet kwa mitandao ya Vodacom na mitandao mingine kwa hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania. So unaweza kupata unlimited free internet kwenye mitandao hii ya VPN. Tukiendelea mbele, tunafungua Edoztunnel hapa. Cha kwanza hapa juu kuna sehemu ya hizi server. Okay? Kwenye hizi server unaweza ukachagua server yoyote unayoitaka hapa. Let's say tuchagua server ya German ama River hapa kwenye server, achana napo. Shuka hapa chini panaandikwa direct SSH hapa. Kwa direct SSH watakiwa uchague taifa lako ama nchi unayopatikana. Kama upo Kenya, upo Burundi, upo Rwanda, watakiwa uchague hapo. So kama sisi tuko Tanzania, hapa kwenye hizi bendera unazoziona tunatakiwa tutafute bendera ya Tanzania na tuone mtandao unaostahiki ama mtandao unaopatikana ni mtandao gani ambao unaweza kutupa hiyo internet ya bure. So bila kuchagua nchi yako ni kwamba hauwezi ukapata hiyo internet ya bure pasipokuwa na nchi hiyo, kwa sababu itakuwa ni una force kutumia data ambazo zimesetiwa kwa ajili ya line ya mtandao fulani. Lakini kumbuka hii Edoztunnel mara nyingi inatumika kwa mitandao yote na nchi zote, lakini ili uweze kuitumia ni hakikisha kwamba uwe unapata nchi yako kwenye hii VPN. So kama kuwa na nchi nyingi, zipo nyingi sana. Hii ni powerful sana VPN ambayo ina nguvu zaidi. Kama hapa sasa hivi tumefika, kuna Airtel Tanzania MB 300, alafu pia kuna Vodacom ambapo kuna Vodacom, kuna Vodacom 2 na Vodacom 3. Kwa kupitia hizi Vodacom, kama unatumia line ya Voda, ukidownload hii Edwin Tuners unaweza kupata hizo MB. Twende chini tuangalie zingine zilizopatikana za Tanzania. Zipo nyingi sana, zipo nyingi sana. Kama hapa unakuta kuna hizi All Networks WhatsApp bundle, kwamba ni mitandao yote. Okay, ni mitandao yote, inaweza kutumia Tigo, nchi yoyote hizi za chini hizi. Lakini sasa hizi mara nyingi ambazo zimeandikwa All Networks tu kama hii All Networks Twitter bundle ni kwamba inaruhusu kufungua kwenye Twitter tu, lakini na speed yake inakuwa ni ndogo mno kuliko kuunganisha bora zaidi ukapata ile ya nchi husika. Kwa design hiyo hapo, let's say kama mtu wewe unatumia Voda, ukisha choose ile Vodacom yako pale, utaendelea kuenjoy kutiririka kwenye internet pasipokuwa na bando kwenye simu yako. Lakini ili kuweza kuconnect unatakiwa kuzingatia mambo yafuatayo. Let's say nimechagua Airtel Tanzania hapo. Natakiwa kufanya niwe angalau na MB moja kwenye simu yangu ili nikishawasha data iniruhusu kuweza kuconnect. Nitakiwa niwe na MB hata moja kwenye simu ama MB 5. Kwa hiyo inakuwa inanisave kuconnect. Kwa hiyo kama hivyo nitagusa sehemu ya start hapa juu ili kuweza kuconnect, nitakubali ili iweze kuconnect kwenye VPN nikiwa natumia hiyo line husika hapo juu. Kama utakuona hapo kwenye script bonyeza okay. Ukishabonyeza okay, utaisubiri iweze kuunganisha yenyewe automatic. Sawa, ukishaunganisha hapo tayari kama sasa hivi ipo connected, ishaanza kuhesabu hapa juu. Kadri unavyosubiri sekunde kadhaa ndo inazidi kupandisha hizi KB zinakuwa nyingi na kusupport kuweza kuingia kwenye mtandao na kutumia free internet ya Edwin Tize ambao ama Edwin Tuner ambao inapatikana kwa JIRIWAS TV. Hapo chini description, endelea kugusa hapo ili kuweza kudownload hii VPN ya Edwin TZ ama Edwin Tuner, unaweza ukaipata. So kwa Tanzania ina support kwa Vodacom na Airtel. Twitter, Facebook na Instagram nitafute kama JIRIWAS TV.